94.5 Radio Nuur FM Tanga, kituo cha hikma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika iman, tunakumbushana na ukumbusho wetu wa leo kuhusiana na riziki alizogawa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajua watu kwamba riziki ni mtu kujaliwa mali, pesa tu na mambo mengine mbalimbali, lakini hata hii tabia njema ni riziki pia katika riziki za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mshairi, wa idha ruzikta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimul arzaq, pindi mtu atakapopewa riziki na Allah, atakaporuzikiwa riziki ya tabia njema, basi amechaguliwa na mgawaji wa riziki. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hata tabia njema pia ni miongoni mwa riziki. Sasa ikiwa hii ni riziki, anasema tena fannasu hadha hadhuhu malun wa dha ilmun wa dhaka makarimul akhlaq. Watu wana mafungu matatu, kuna huyu kapewa mali, huyu kapewa ilmu na huyu kapewa tabia njema. Lakini mwisho anasema la tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawwiju rabbuhu bi khalaqi, hasidhani mtu kwamba ilmu aliopewa inamnufaisha kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpa taji au hakumvalisha taji la tabia njema. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii riziki ya tabia njema tuishikeni sana, hii riziki ya tabia njema tuwe nao sana, na pia tuwafundishe watoto zetu tabia njema, kwani ndio aliotumwa alioletwa Mtume Muhammad kwa ajili hiyo. Yani tabia njema ndio swala zima ambayo Mtume Muhammad kaja kufundisha katika dunia hii. Anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kama mimi nimetumwa kuja kufundisha tabia zilizokuwa njema. Na anasema adabani rabbi fa ahsana ta'diba, amenifundisha mie Mola wangu adabu na nikawa mbora wa adabu. Kwa hiyo tushikamane na tabia njema, umma wa Kiislamu tufundishe watoto zetu tabia njema, kwani tabia njema ndio msingi wa maisha ya mwanadamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
94.5 Radio Nuur FM Tanga, kituo cha hikma.